Kwa ukosefu wa imani ikawa baadhi wanajipendekeza kwa wanadamu ambao kwamba wakati mwingine anakudhalilisha. Unaonaje wewe unaenda kwa mtu unamuomba, alafu anakwambia hana, anakwambia sina bro, na unamuona ana Mercedes Benz, kuna V8, anakwambia hali ni ngumu. Unahisi kudhalilika ndani ya moyo wako, unajua kabisa huyu jamaa yuko nazo, kisha ananiambia hivi. Wewe nenda kwa Allah, mlilie Allah, amka usiku. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema ya kuwa yanzilu tabaraka wa taala fi kulli laylatin ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir fayaqul man yad'uni faastajiba lah man yas'aluni fa'utiyah. Allah anauliza, nani ataniomba nimpe? Unaacha kumwomba Allah, unaenda kwa binadamu. La tasalanna bunayya adama haja wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu. Mmoja kati ya watu wenye hekima anakwambia usikuwe na tabia ya kwenda kwa binadamu na haja zako, mlilie Allah ambapo kwamba milango yake iko wazi, ameachilia wazi, ni wewe uende kuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, ni ukumbusho, si ati kwamba hatujui, tunajua, lakini wakati mwingine tumeghafilika. Kupitia khutba za Ijumaa tunakuwa ni wenye kujikumbusha. Idha sa'alta fas'alillah, unapotaka kuomba, uko na shida ya kazi, kabla kwenda kutafuta kazi muombe Allah, ya Allah, naomba unijalie riziki ya halali. Kabla kwenda kuomba mke, muombe Allah, ya Allah, nijalie nipate mke wa halali. Mtangulize Allah katika maisha yako. Wa idha sta'anta, unapokuwa unataka usaidizi, fasta'in billah, taka usaidizi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na kweli tunaomba usaidizi kutoka kwa Allah, lakini usaidizi huo, je, tunauomba kutoka kwa roho zetu na imani zetu na nia zetu, au ni maneno tu tunatamka, imekuwa ni ada, jambo la kawaida tunapokuwa tunaswali, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tunakuabudu wewe ya Allah na tunataka usaidizi kutoka kwako. Iyyaka na'budu, tunakuabudu wewe, wa iyyaka nasta'in, na tunataka usaidizi kutoka kwako. Sasa la.